Karibu sana mtazamaji wa Kidani. Leo niko katika eneo lingine ambako kuna mwanamke naye anafanya biashara. Katika baadhi ya vipindi ambavyo tumewahi kuzungumza hapa ni katika namna ya kuongeza thamani kazi yako ama biashara yako unayofanya. Na mwanamke huyu amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wao wamejaribu kuongeza thamani ya bidhaa zako. Mitaani kwetu tunatumia bidhaa hii, wengi tunatumia kama vitafunwa vya asubuhi. Unaenda nyumba, unaenda kwa mama pale, unanunua zako muhogo wa shilingi 100, unanywea chai. Lakini yeye kuna namna muhogo huo huo ameamua kuongeza thamani mihogo. Ni kwa namna gani ameongeza thamani na ni kwa nini aliamua kuchagua mihogo na historia yake ikoje? Tutakwenda kumsikia, lakini kumbuka pia aliwahi kupata tuzo kwa sababu ya kazi hii hii ya kuuza mihogo. Tafadhali ungana nami. Mambo?
Poa, karibu.
Asante za kwako.
Salama.
Asante kwa kunikaribisha.
Karibu sana.
Asante sana. Za kwako?
Salama.
Za kazi?
Salama.
Pole na moto, manake kupika ni kipengele kingine, ni kazi.
Ni kazi kweli. Asante.
Naam, tayari niko hapa na dada Irene Riwa, yeye ni msichana mjasiriamali. Kama nilivyokuambia hapo awali, yeye ameamua kuongeza thamani bidhaa ya muhogo. Tutakwenda kusikia ni kwa namna gani anaongeza thamani, lakini changamoto zikoje, faida zikoje na mambo kadha wa kadha, na ni kwa nini aliamua kuchagua kufanya biashara ya mihogo na sio biashara nyingine yoyote. Ningependa kufahamu kidogo, wewe ni nani?
Mimi naitwa Irene Riwa, ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara. Nimeanza since 2019 ndipo nilipoanza kwa ukubwa, lakini nilianza tangia 2016, ila nilikuwa nakutana na changamoto, nafunga nafungua, mpaka nilipofika 2019 ndio nikafungua moja kwa moja mpaka sasa hivi. So nimeona niongeze thamani kwenye mihogo. Ilikuwa imesahaulika kidogo, lakini ni chakula ambacho ni kizuri, ni chakula ambacho kikiboresha kinavutia, kinapendeza na ni kizuri kwa afya.
Kabla ya hapo ulikuwa ukifanya nini miaka ya nyuma kabla ya 2016?
Nilikuwa nasoma. Baada ya kumaliza chuo nilijaribu kutafuta kazi kwa muda kidogo nikakosa. Ndipo nikaangalia mazingira yale yanayonizunguka, ni biashara gani ambayo naweza kuifanya kwa mtaji niliokuwa nao, kwa sababu nilikuwa nimetoka kumaliza chuo. Kwa hivyo sikuwa na hela. Kama unavyojua tena wanafunzi.
Ukatunza bomu au?
Basi bomu limeisha, chuo kimeisha. Basi nikaangalia, kwa sababu chips kila mahali kulikuwa kuna chips, huyu anapika chips, pale kuna chips. Nikaona why not mihogo? Ndipo nilipoanza mihogo. Kwa hiyo nilianza tu kwenye kibaraza ambacho nilikuwa nimepanga kwa nje, na wale majirani zangu na marafiki zangu ambao nilikuwa nimemaliza nao chuo ndio walikuwa wateja wangu wa kwanza. Basi nilianza tu na jiko langu la mkaa na kabati langu moja na viti vinne na meza moja, ambako vitu vingi nilikuwa nimegaiwa. Kwa hiyo pesa ambayo nilitumia, kwa mfano kama meza nilitengenezwa, babangu mzazi alinitengenezea akanitumia.
Umegaiwa na nani?
Viti na meza, kuna rafiki yangu alikuwa anafunga baa akanigaia, na jiko pia akanigaia. Kwa hiyo mimi hela niliyokuwa nayo kwa kipindi kile nilitumia kuanza kununua ile mihogo, sasa mafuta nini, ndo mtaji wangu la kwanza ambayo ilikuwa kama 100,000.
Kama 100,000.
Ndio.
Ilikuwa nyingi, ulianza na mihogo mingi?
Nilitaka kutengeneza vizuri. Nilitaka iwe tofauti na ile mtaani. Kwa hiyo nilijua lazima hata kama ni kwa udogo lakini kiwe kitu kibora.
Kitu bora. Okay. Ulisoma masomo gani chuo?
Chuo degree ya kwanza nilisomea uchumi. Alafu nikaja nikasoma Masters ya Business Administration.
Kwa huko mule mule, yani unatembelea mule mule.
Kule kule kwenye biashara biashara.
Ulijaribu kutafuta kazi ukakosa kabisa ama?
No, nilikuja kupata baadaye. Nilitafuta kama miezi mitatu tu hivi nilikaa nyumbani. Nikaja nikapata. Nilipopata nikawa najaribu kufanya kazi huku na biashara lakini nilishindwa. So ikabidi nifunge biashara. Nikafanya kazi nikaajiriwa mpaka 2019 nikaamua kufungua tena. Ndipo pia nilipoamua kuachana na kazi. So nilivyofungua tena hapo nilikuwa tayari nimeshamaliza degree yangu ya pili. Kwa hiyo nilikuwa nimeshapata exposure kidogo. Nilikuwa nishakutana na watu tofauti tofauti, wakawa wamenishauri kwa nini usiendelee. Na pia nilikuwa nimeshaweza kukusanya mtaji mwingine. Ndipo nikafungua tena kwa mara ya pili. Ndio, na tulivyofungua kwa mara ya pili tulikuwa kwenye kibanda. Lakini nilivyozidi kwenda sasa hivi tuna container hili. Ndio.
Okay. Ukiniambia hivyo nilishakutana na wajasiriamali wengi wanawake ambao nishafanya nao kipindi. Wengi wanakuwa wanafanya kazi afu baadaye wanaacha kazi wanaenda kwenye biashara, yani wanaendeleza biashara. Unanipa tafsiri kwamba kazi hailipi kama biashara?
Kazi inalipa. Tena kazi sio ya kudharaulika kabisa.
Sema tunakuwa tunatafuta, unajua mtu ufanye biashara na ni bora ufanye kile kitu unachokipenda. Kwa hiyo kwenye kazi unakuwa upo unafanya kazi ndio, lakini unakuwa unatafuta na mtaji wako wa kuja kujitegemea baadaye.
Au wengi tunafanya kazi ili tulipwe mshahara. Hatufanye kazi kwa sababu tunaipenda.
Kuna watu ambao wanapenda kufanya kazi na wanapata maendeleo na yani wana prosper kuliko hata wafanya biashara wengine. Kwa hiyo naona ukikaa kwenye kile kitu ambacho unakipenda zaidi, una uwezo mkubwa wa kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo ukigundua mimi kwenye kazi sio kwenye biashara, unavyochukua ile hatua ya kuendelea na biashara, unafanikiwa zaidi.
Okay. Hujawahi kukutana na mtu anakuambia, "Yaani wewe una masters alafu unauza mihogo?"
Kwa mwanzoni mihogo alafu uta develop kwenda kwenye nini sasa? Yani what else yani? Lakini baadaye walivyoanza kuona inavyozidi kukua ile impact kwenye maisha yangu pia, kwa sababu niliweza kuendesha maisha yangu, niliweza kuwa na usafiri wangu, niliweza kufungua na biashara nyingine na nauza baiskeli za watoto na wakubwa.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nimeweza kununua shamba la kwa ajili ya kulima pia mihogo. Ndio.
Ah, kwa hiyo saizi hununui kwa mtu. Inakupunguzia gharama za kununua kwa mtu.
Inanipunguzia gharama. Ndio. Kwa hiyo baada ya kuona vile vitu akaona okay, hiki ni kitu kizuri inalipa.
Okay. Kumbe inalipa. Okay. Kwanza ulilitoa wapi? Kwa nini kwanza ulichagua mihogo na sio kitu kingine?
Okay, mimi nilipokulia Arusha, pembeni kulikuwa kuna mama anauza mihogo. Yule mama alikuwa anauza mihogo kwa miaka mingi sana. Na kupitia biashara ile aliweza kujenga, aliweza kusomesha watoto wake, aliweza kuendesha maisha yake, lakini alikuwa ni barabarani tu, yani unaweza kudharau, lakini aliweza kufanya vitu vingi. Sasa from there on nikasema kama mama ameweza, kwa nini mimi nisiweze? Ukizingatia nina experience hii, nina ujuzi huu, ninaweza kuuza, mimi ni mtu wa sales sana. Kama mimi naweza kuuza bidhaa hizi na hizi, hata mihogo nitaweza. Ndipo hapo nilipoanza. Kwa hiyo nilikuwa na kuna develop ideas tofauti tofauti, jinsi ya kuibrand, jinsi ya kuuza, wafanyakazi, customer care, jinsi ya kufanya deliveries kwenda kwa mteja. Basi na from there on nilivyoona pia na faida zake, nikasema sawa, nataka kufanya hichi kitu moja kwa moja.
Okay. Kibongo bongo tumezoea asubuhi ukiamka una miogo yetu ni shilingi 100 100, 200, yani ikipanda sana 200, lakini tuna vile vipande vyetu vya shilingi 100. Wewe ukapiga hatua zaidi. Kwa nini na uliwezaje kumanage soko? Yaani unawezaje kututenganisha sisi wa shilingi 100 100 na kuna wengine ambao wewe umeiongezea thamani?
Okay, sawa. Kwa nilivyoanza sikuanza na bei hii inayouza sasa hivi, lakini nilivyokuwa nazidi kwenda nikagundua wapo watu wengi wanapenda mihogo, lakini hawawezi kusimama kununua ile ya 100 100. Na pia nikawaza ni jinsi gani naweza nikapandisha hii bei, ndio maana nikaanza kuongeza na nyama choma, nikaanza kuweka na mishikaki, nikawa najipima mimi hivi nikipewa kitu kama hiki nitakula, nitakifurahia. Napenda nyama choma, napenda samaki, napenda mishikaki, napenda kuku choma. Sasa nikasema okay, kama zinavyouzwa chips kuku, ngoja niweke na mihogo kuku. Sasa watu wateja wakawa wengi, nikasema okay, kumbe mihogo ukiweka vizuri, wateja pia wapo. Ehe, kwa hiyo ni jinsi tu ya kuiweka mihogo yako.
Okay. Kwa mara ya kwanza wakati unaanza ulikutana na changamoto gani?
Kwa mara ya kwanza mihogo inakuwa inatofautiana, inakuwa ina misimu. Kwa hadi kuweza kupata ule mihogo milaini kila siku wana mihogo milaini milaini pia ilikuwa ni changamoto. Lakini pia wateja ilikuwa ni changamoto, wafanyakazi pia ilikuwa ni changamoto, lakini changamoto yangu kubwa ilikuwa tu ni kupata ile mihogo mizuri, ndio ilikuwa ni changamoto yangu kubwa kwa kipindi kile.
Mingi ilikuwa inapatikana na mizizi nini?
Ilikuwa na mizizi migumu, cherema, ina maji. Ehe, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda nikawa nafahamiana sasa na wauza mihogo wengi, masoko tofauti tofauti, mpaka ikafika muda hadi nikawa nafahamiana na wakulima wenyewe ili niweze kupata ile mihogo mizuri.
Nzuri.
Ndio.
Wakati umemwambia baba wazo lako kwa mara ya kwanza, baba, mimi nataka kufanya biashara hii, mpaka mwenyewe akaamua kutengeneza kimeza akakusafirishia, na baba alikupeleka chuo shule ili usome, akitegemea labda mwanae atakuwa somewhere. Alipokeaje mzee wa Kichaga?
Baba yangu mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo sisi na yeye pia alikuwa amejiajiri. Kwa hiyo sisi kutukuza kote alikuwa amejiajiri, hakuajiriwa. Kwa hiyo nilipompa hilo wazo hakupinga sana, lakini bado alikuwa anasisitiza uajiriwe, tafuta ajira uajiriwe. Bado alikuwa anasisitiza, endelea kutafuta kazi, lakini alikuwa positive. Alinitengenezea ile meza, ilikuwa meza ya aluminium, akaituma kwenye basi ikanifikia. Na hata mpaka sasa hivi ananiambia nikutumie, labda niangalie nini, kwa sababu babangu anaishi Arusha.
Okay.
Niangalie nini huko Arusha nikutumie huko kinaweza kukusaidia, uweke nini. Namwambia ah, huku mimi naona huko yes, kila kitu kiko vizuri.
Kila kitu kiko vizuri.
Kwa hiyo babangu yuko very supportive.
Okay. Unajisikiaje kusapotiwa na mzazi wako hivi?
Anasikia raha sana, najisikia vizuri sana na yani kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu pia nimeweza kuinspire wadogo zangu, wanaona okay, kujiajiri kumbe yes.
Inawezekana.
Nimeweza pia hata muda mwingine wanakuja hapo wanafanya kazi, wanajitolea, wanafanya kazi muda mwingine, ndio wanapata fedha, wanaendelea kwa sababu wote ni wanafunzi.
Okay.
Ndio
Oh, kwa hiyo inazunguka ndani ya familia.
inazunguka.
Okay. Tuambie namna ambavyo wewe sasa unaiongeza hiyo thamani, kwa sababu mwingine anasema anaiongezaje thamani? Yaani anaipika na nini mpaka iongezeke thamani? Kuna mwingine labda haelewi hiyo tafsiri.
Sawa. Miogo sisi kwetu huwa tunaangalia na aina ya miogo tunayoipata kwa siku. Kuna miogo ambayo unakuta ni migumu, huwezi kuikanga direct, lazima uichemshe kidogo ndipo uikange. Ikiwa ni milaini unaweza ukaikanga moja kwa moja. Ikiwa ni na maji unaweza wakati unaikanga unaweza ukaika na maji kidogo ili ilainike. Lakini pia thamani imeweza kuongeza kutokana na salads tunazotumia, pilipili tunayotumia na kuongeza vile vitu vingine. Sasa tuseme kama ndio hizo nyama choma, samaki wale sato, sausage choma zile, na pia kuboresha na mazingira. Kwa hiyo vitu vyote hivi kwa ujumla, na pia lakini pia kutoa huduma nzuri kwa mteja. Vitu vyote hivi kwa ujumla vimeweza kuongeza thamani. Ila pia ilikuwa ni nadra sana kuambia kwamba nakuletea mihogo nyumbani, kuna usafiri wa kukuletea. Lakini nilivyo introduce deliveries imeongeza thamani sana. Mtu anaona ah, kumbe hiki chakula naweza mimi kuletewa nyumbani. Kwa hiyo unakuta mtu anaagiza kwa ajili ya chai asubuhi, mtu anaagiza mchana, anaagiza usiku, muda wote ule anapata mihogo.
Okay.
Ndio.
Katika baadhi ya watu ambao pia niwatembelea, watu wengi wanalalamika kwamba mimi nikiwa nakuja hapa natamani nimkute Irene anihudumie, yani nione kwamba wewe umejipost pale Irene ndo yuko kwenye Mihogo Point, lakini nikija hapa simkuti Irene kwa sababu anakuwa busy na mambo mengine. Hayo ni malalamiko ya baadhi ya wateja, sio kwako, kwa bidhaa wale wote wanaotoa huduma ambao labda mtu ana duka lake la nguo au ana nini, lakini wanakuwa disappointed pale wanapokuja hawamkuti muhusika. Wewe kwako likoje na unawaambiaje?
Kwa mimi nilivyoanza, sikuanza kujipost mimi kwanza. Nilikuwa natamani bidhaa yangu ndio iuzike kuliko mimi. Na pia nilikuwa najitahidi nilikuwa na invest sana kwa wafanyakazi wangu kwa sababu naamini mteja akipata huduma nzuri sio lazima mimi anione. Kwa hiyo nilijitahidi sana kufanya training na wafanyakazi wangu. Nilijitahidi sana kuwaelekeza jinsi ya kumhandle mteja, malalamiko yakitokea unafanyaje. Lakini pia hata ukitembelea page yetu mimi naonekana nadra, nani siko sana kwenye ehe. Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri kwa sababu wateja wanajiuliza ni nani huyu mwenye hii biashara. But anyway, ngoja tu mimi ile niondoke. Ehe. Kwa hiyo ukijitahidi kuwa train wafanyakazi wako na ukijitahidi kuipush ile bidhaa iende mbele, sio wewe, bidhaa iende mbele, basi wewe watakuja kutafuta hata baadaye, because as long as ile bidhaa inaonekana ni nzuri.
Okay. Wakati unaanza ulianza na mtaji kama wa 100,000 na hivyo vitu vingine vingine vya kawaida. Kuna mtu saizi anatuangalia labda anatamani kufanya biashara, huenda sio ya miogo na ya kitu kingine chochote, lakini kwa experience yako wewe ya biashara ya miogo, unaweza ukamshauri akaanza kama na kiasi gani kwa kuanzia kwa miogo ya kawaida kabisa,
Sawa, mimi napenda kumshauri mtu kwanza angalie mazingira yanayomzunguka, kwa sababu kama unataka kufungua biashara labda tuseme Mbezi Beach, Masaki, huwezi
au Mtwara au Mwanza huko tunawazungumzia.
ehe, lazima uangalie mazingira na wateja wanaokuzunguka. Lazima uangalie wateja wako. Je, nikianza na mtaji labda wa milioni 1, wateja labda walioko Mtwara, Lindi wataweza kuafford? Ama nikianza na mtaji wa 100,000 au nikianza na mtaji wa 50,000, lazima uangalie soko lako linalokuzunguka. Lazima pia uangalie jinsi utakavyo price ile mihogo ili itoke. Sababu sio unatengeneza tu afu inabaki, angalia wateja wako. Kwa mfano kama uko sehemu ambayo ina mazingira hayajachangamka sana, huwezi ukaanza na mtaji mkubwa kwa sababu unaweza ukapata hasara. Unaweza ukaanza kidogo kidogo, unazidi kukua, unazidi kusoma mazingira. Ehe. Kwa mimi namshauri mtu angalie kwanza wale watu wanaomzunguka. Ukiangalia kama hapa naweza kuanza na mtaji wa labda nichukue fremu, niweke jiko la kisasa, naweza kuuza. Then sawa, unaweza ukaanza. Lakini mihogo unaenda tu sokoni unapimiwa mihogo yako unaitaka. Ehe. Kwa hiyo mtaji una depend na soko lako. Ndio.
Ulizungumzia swala la delivery katika kuongeza thamani biashara yako. Ulichowahi kupeleka Let's say mtu kakuagiza mihogo alafu akafika kwambia mbona kama yani akawa disappointed au akafurahi. Nipe feedback za wateja.
Feedback ziko tofauti tofauti. Kuna ambao wanakuwa disappointed. Kuna ambao wanafurahia, anakwambia chakula chako nimekipenda, yani nitakuwa mteja wenu. Kuna wateja wengine wanasema naelewa sasa hivi mihogo inasumbua, naelewa mimi mwenyewe nimeenda sokoni nimepewa mihogo ambayo sio, naelewa. Ikiwa mizuri mtaniambia. Kwa hiyo kuna mteja mwingine inaenda anaambia mbona mimi nilivyoona kwenye picha ni tofauti, tunajaribu kumuelewesha inakuwa ni hivi na hivi na hivi. Mwingine pia tunaangalia kama ni shida ni kwetu, tunafanya delivery nyingine. Yes, tunafanya delivery kwa sababu hatutaki kumpoteza mteja, hatutaki, sisi kwetu mteja ni mfalme. Kwa hiyo mteja tunaambia wewe, siku nyingine ukiagiza tu na kuongezea na mihogo yako mingine na kuwekea vizuri, wala usijali. Ndio. Au tunaweza tunafanya delivery nyingine sasa, tunafunga kingine kinapeleka, kwa sababu unajua kuna human errors zinatokea.
Okay.
Delivery unaweza kumpa oda tatu akachanganya sometimes. Yeah, ndio.
Yeah. Okay, sawa. Na nikumbushe katika biashara najua kuna changamoto. Nitajie matukio ambayo yaliwahi kukupa hasara. Maana inawezekana faida zikawa nyingi kuliko hasara. Ni kipindi gani unakumbuka ulipata changamoto kubwa hasa ya hasara?
Okay. Kuna kipindi ambacho bado nilikuwa sijamaster vizuri mihogo. Kwa hiyo kuna kipindi mihogo ilikuwa inasumbua sokoni. Kipindi hicho nilipoteza baadhi ya wateja kwa sababu ilikuwa unanunua huko nakwambia mihogo leo nayo mizuri, ukija ukifungua sio mizuri. Na unakuta muda umeenda, ukienda sokoni unamkuti, ukutafuta mihogo mingine hupati, kwa sasa siku yote inakuwa ni hasara. Ehe. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa kwa kweli nilikuwa napata changamoto sana. Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nilikuwa nazidi kufahamiana na watu tofauti tofauti. Na ikanisaidia pia, nikawa napata najenga pia natengeneza pia uaminifu na baadhi ya wafanyabiashara. Kwa hiyo wakawa wananitengenezea mihogo, ananiambia nichukue mihogo, ikiwa ni mibaya nirudishie. Kwa mpaka tukafikia hapo yani tulipata changamoto kidogo hapo katikati, ndio. Kwa hiyo mimi changamoto yangu sana nategemea ni kwenye mihogo msimu wake.
Okay.
Ndio.
Ikitokea umempata labda mihogo hivyo ambayo sio mizuri, unaifanyaje?
Tunakuwa tunaichambua.
Okay.
Tunachambua, tunajitahidi sana kuchambua na pia tunawasiliana na wateja kabla, tunaambia bosi, mihogo yetu ya leo sio milaini sana. Inaalika lakini sio milaini sana Au bosi, mihogo yetu ya leo
Sio laini. Hailiki.
hailiki au ni migumu kidogo, kwa mteja mwenyewe anachagua. Ah, mimi nataka hivyo hivyo. Mwingine atakwambia ah, basi kesho au siku nyingine.
Sasa nyinyi mnaifanyaje?
Tunachambua baadhi ya mihogo, tunaichemsha, tunaangalia at least ambayo sasa inakaribia kuiva. From there on tunaendelea sasa, tunaikaanga, tuna serve na kwa wateja.
Na ile ambayo haiuziki kabisa mnafanyaje?
Ile haifai tunaitupa.
Okay. I thought kuna njia nyingine, kwa mfano unga nini, labda ungedevelop huko.
Hapana, nitafikia huko lakini kwa sasa bado. Na pia kuna mihogo ya unga inakuwa ni special kwa ajili ya unga. Sio kwamba ni ile ambayo imebaki imekuwa migumu, inakuwa ni mihogo special kwa ajili ya unga.
Okay. Maybe labda utadevelop kitu kingine kutoka hapo.
Yes, mbeleni nafikiria kufanya hivyo.
Yes. Na mtazamaji wa Kidani unamsikia hapa ni Irene ambaye ni Mihogo Point, mmiliki wa Mihogo Point, na yale ambayo yanaendelea katika biashara yake. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656, ama unaweza kwenda katika Instagram page ukaandika Mihogo Point ama ukaandika Sauda_Kidani Show kwa ajili ya maswali na ushauri na vitu vingine kama hivyo, ama kutaka kujifunza kutoka kwake. Tunapata mapumziko kidogo, tukirejea hapa tutaendelea. Naam, tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Bado niko hapa na Irene, na katika kuendelea kumsubiria nataka tuje tuone namna ambavyo sa mihogo yenyewe inavyokuwa inavyoseviwa hapa. Inawezekana ukajua ni vile mihogo zile ambazo tunanunua kule kwetu Uswahilini kwa shilingi 100 100, lakini kwa Irene ni mihogo ya kipekee kabisa, inakuwa kuna namna anaipamba pamba mwenyewe, si unajua. Kwa hiyo tutakwenda kuiona hapo baadaye. Na uzuri wa kazi yangu mimi ni kwamba unapomkuta mwanamke mpishi lazima ule, ama sivyo uonje kile alichokipika. Je, ni kitamu kweli? Kwa hiyo tutakwenda kujionea hapo baadaye. Bani tuko naye hapa na tuendelea kupiga story. Irene, ajira ni ngumu kwa sasa, na ndio maana tunaambiwa kuna namna tujiongeze ili kuweze kujiajiri wenyewe.
Na lengo kubwa la kupata elimu pia ni kukupa uwezo wewe, kujengea uwezo wewe wa kuweza kuchanganua mambo na kujiajiri. Lakini kuna baadhi ya watu ama vijana wanashindwa yani wanakuwa na ile hali ya kuamua kufanya biashara ama ujasiriamali vyovyote vile, kujiajiri kwa mantiki hiyo. Unafikiri kwa nini?
Mara nyingi nafikiri ni uoga kwamba nikiacha ajira itakuwaje, ama watu wanahisi ajira ndo chanzo pekee cha mapato, yani bila ajira maisha haendi. Lakini mimi naona ni uoga. Ni uoga kwa sababu kwa mfano kama mtu akiamua kusema nipige hatua hii, nianzishe kitu hiki, ataweza kufungua ajira pia kwa hata watu wengine. Kwa hiyo mimi naona ni uoga tu, ni kuogopa kuchukua ile hatua ya kwanza, kutake risk. Mimi naona ni uoga, sioni kama ni kuna kitu kingine hapo katikati, kwa sababu sio lazima uanze na mtaji wa milioni 10. Unaweza ukaanza na hicho ulichokuwa nacho, unaweza ukaanza na idea uliyokuwa nayo. Siku hizi kuna media, kuna social media, unaweza ukaanza online ukapost bidhaa, ndio ikawa soko lako la kwanza. From there on unaweza sasa ukaenda mahali ukatafuta eneo ukafungua biashara. Kwa mimi naona ni uoga tu, hakuna kitu kingine.
Na kuna kitu kingine. Wengi pia wanazungumzia swala la mitaji, wanahisi mtaji pia ni kikwazo. Wala wewe uliweza kujiboost na rafiki na wazazi wakakuboost. Kuna mwingine hana hao watu katika maisha yake. Nini unamwambia?
Okay, mimi ninachomwambia ni kwamba unaweza ukawa huna hao watu, unaweza ukawa huna huo mtaji, lakini una idea, una kipaji, unacho. Unaweza ukaanza wewe kama wewe. Unajua mara nyingi wakati wa kuanza watu hawakuelewi. Hata mimi ilichukua muda sana watu kuja kunielewa. Lakini baadaye watu wanavyokuja kukuelewa, utapata supporters. Wewe mwenyewe unaweza ukajipush wewe mwenyewe, ukaenda pole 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 mpaka watu wakaja wakakuelewa. Kwa sababu ile mwanzoni huwezi kuforce watu wakuelewe, inakuwa ni ngumu. Idea kama hii miaka ya nyuma ningemwambia mtu asingenielewa. Wala mimi mwenyewe sikutegemea. Lakini kama unavyoona nilivyochukua hatua, nikawa naenda, nikawa naamini na nikajipa muda, kwa sababu unaona ni kipindi kirefu sasa, ni muda mrefu. Kwa hiyo inahitaji muda pia mpaka watu waje kukuelewa, lakini wewe kama wewe mwenyewe anza na kile kitu ambacho unacho wewe kama wewe mwenyewe. Kama una idea kichwani kwako anza, kama unatumia mikono yako anza, chukua, kama unapiga picha posti mitandaoni, utaona feedback za watu watakavyokuambia, utapata ushauri kutoka kwa watu. Fanya research, uangalie ni kitu gani hiki nikikifanya cha haraka haraka kinaweza kikanisaidia. Ndio.
Wewe binafsi unapika?
Mimi napika.
Okay.
Ndio.
Au wewe kazi yako ni kupost peke yake?
Hapana, mimi napika, mimi ni mpishi wa kwanza, na ninapokuwa napata wafanyakazi nakuwa na watrain. Ndio, na watrain na waacha wanapika na wenyewe wanahudumia na wateja na wenyewe, kwa sababu mimi naamini biashara sio lazima wewe uwepo. Ukishakuwa biashara ambayo lazima uwepo, hapo kuna shida. Naamini unatakiwa iendelee hata ukiwa haupo.
Haupo.
Ndio.
Lakini wengi wanaogopa kuibiwa, especially kwenye hizi biashara za chakula.
Ni kweli, ni kweli. Lakini ukishatengeneza system nzuri kwenye biashara yako, jinsi ya kupangilia, ukatengeneza jinsi ya kupiga hesabu kwamba vitu hivi na hivi vitakuwa ni kiasi fulani na hivi na hivi, inawezekana. Inawezekana, although uaminifu ni changamoto kwenye biashara zote zote, hadi makazini uaminifu ni shida. Lakini mimi naamini ukiwa na system nzuri inawezekana.
Inawezekana.
Ndio.
Umeajiri kama watu wangapi mpaka sasa?
Hapa nina wafanyakazi 7. Ndio. Ndio. Nina wapishi wa ndani wako wa 4, nina kijana mmoja wa juisi na nina vijana wawili kwa ajili ya deliveries. Ndio.
Okay. Kuna wanawake wengi hawajui nini cha kufanya au wanafanya baadaye wanaishia katikati, ama wengine nilichokuja kugundua kwamba wanaingia kwenye mikopo kwa ajili ya kuanzisha biashara na baadaye ile mikopo inakuwa ni tatizo. Wewe binafsi umewahi kukopa?
Ndio.
Okay.
Nimewahi kukopa. Nimewahi kukopa. Mimi naona mikopo sio shida. Mikopo ni mizuri kwa sababu inatuboost. Lakini si vyema ukakopa na kwenda kufungua, kuanza. Ni vyema ukakopa na kwenda kuendeleza biashara. Ndio. Kwa hiyo mimi napenda kumshauri mtu anza. Unaweza ukikopa, kwa mfano umesema huna mtaji kabisa, ukakopa milioni 1. Anza kutumia ile 100,000, anza nayo. Usi exhaust ile milioni 1 yote kwenye biashara. Anza na ile 100,000. Nenda nayo pole pole, nenda nayo pole pole, angalia inalipa au hailipi. Kama hailipi, na pia nashauri mtu anavyoenda kwenye hatua ya kukopa, unakuwa una backup. Kwamba Ikibuma kabisa hapa, ninaweza katoa hela hapa nikaweka hapa. Mikopo mimi naona inatusaidia. Mikopo inatusaidia. Hata mimi mwenyewe nimekopa. Hadi kufikia hapa nimekopa. Imefika muda ikabidi nikope ili niendeleze. Ndio, lakini nilikuwa nacho tayari. Ehe. Ndio maana nikasema ngoja nikope ili nikikuze zaidi. Ndio.
Changamoto nyingine ni kukopa na marejesho, na wengine wanasema na starehe za wadada wa mjini ndio zinachangia kuwa na mikopo yenye stress.
Ndio.
Wewe kwako likoje? Unazungumziaje hilo?
Obviously ukikopa ukaenda ukaweka weaving less wig lazima stress itakuja kwenye marejesho, lazima. Kwa hiyo mimi naona kupunguza gharama ya maisha, then uwekeza zaidi kwenye vitu ambavyo vitakuzalisha, vitazalisha ile hela. Umeona eh? Kwa mfano kama mimi hapa sasa hivi nikisema nitoke niende nikachukue Range Rover nikapange nyumba ya milioni ngapi, sitaweza kumudu. Although biashara yangu ni nzuri na inaingiza kipato kizuri, lakini sitaweza kumudu.
Inaweza ikafa biashara.
Ehe. Biashara inaweza ikafa, nikabaki na marejesho, nikabaki na stress and all that. Kwa hiyo ni vyema kuishi ndani ya uwezo wako. Ni vyema kuishi ndani ya uwezo wako. Baadaye, mimi najua baadaye itazalisha na utafanya kile kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya, ndio.
Lakini muda utakuwa umeenda. Ujana utakuwa umepita.
Hapana. Hapana, ni bora, yani ni bora uende polepole lakini uende njia sahihi kuliko kwenda faster alafu ukaishia chini chini.
Kabisa. Umesoma business administration.
Ndio.
Yeah. Ni kwa namna gani elimu ulionayo unawasaidia watu wengine? Maana lengo la elimu pia ni uendeleze mahali pengine. Wewe unafanyaje kuwasaidia wengine especially wasichana?
Okay, kwa elimu yangu mimi imenisaidia kwa mfano kwa hapa kumanage watu, kumanage hao watu, kumanage wafanyakazi, kuweza kuweka ideas mpya, kukaa kufikiri, kuleta ideas mpya. Ya elimu inasaidia. Na pia elimu inasaidia kwenye exposure. Ukikutana na mtu ambaye labda tuseme hajafikia, mimi naamini elimu ni jinsi mtu anavyoamua kwa sababu kuna mtu anaweza kawa na masters na mwingine akawa ameishia form 4, lakini wa form 4 akamzidi mwenye masters. Kwa hiyo mimi napenda kuona kwamba elimu ni njia tu ya kupata exposure zaidi, na kuongeza labda tuseme maarifa, labda tuseme kama una biashara jinsi ya kumanage, kufanya management ya watu, jinsi ya kupangilia ratiba zile za watu, jinsi ya kupangilia mauzo ya dukani, jinsi ya kupangilia kila kitu, ndio. Lakini elimu inakuwa ni kama exposure. So, lakini pia elimu inaweza kukusaidia unakuwa kwa vile una ile exposure tayari, umepata ile experience tayari, ni vyema unaweza kumshauri mtu mahali pa kuanzia, kwa sababu napataga maswali, nataka nifungue biashara kama hiyo, nataka nifanye hivi, nifanyeje, nisaidie nifanyeje. Kwa kupitia ile elimu yangu, kupitia na ule uzoefu wangu niliopata, naweza kushauri. Ndio.
Huwa unatoa ushauri huo?
Natoa ushauri huo. Kuna kipindi tulikuwa tuna madarasa, tulikuwa tuna wanafunzi, tulikuwa tuna magroup karibia matano, na yote yalikuwa yamejaa. Nilikuwa natoa nafundisha jinsi ya kufungua biashara, jinsi ya kumanage watu. Kwa hiyo watu wa kipindi kile wote ambao walichangamkia ile fursa walipata yale maelezo. Ndio.
Umezungumzia namna ya kumanage watu na namna ya kuanzisha biashara. Unafikiri watu wengi wapi wanafeli katika kuendeleza biashara? Yaani kwa nini biashara zinakufa?
Okay, biashara zinakufa kutokana labda na kwamba unakuta mtu anategemea biashara moja. Biashara hiyo hiyo moja unakuta bado haijakuwa vizuri. Anategemea hapo hapo labda alipe kodi, asomeshe watoto, ana familia, hiyo biashara lazima itakufa. Lakini ukiwa na vyanzo viwili, kimoja zaidi ya chanzo kimoja cha mapato, ni probability ya ile biashara moja kuendelea na kukua zaidi ni kubwa. Na pia biashara inakufa pia kwa sababu tuseme na uaminifu wafanyakazi wanaweza wakakuibia, kutokupata muda na biashara yako mwenyewe inaweza kaua biashara, kutokusikiliza maoni ya wateja, kutokufanya advancement, kutokuimprove kwenye biashara, vitu vyote hivyo vinaweza vikasaidia biashara ikafa moja kwa moja.
Okay. Mtu anayefanya biashara na ambaye ameajiri watu, umezungumza namna ya kumanage watu, namna ya kuwahandle watu vizuri, hasa wafanyakazi wako na labda wateja. Ni vitu gani vya msingi inabidi azingatie?
Okay, vitu vya msingi unavyokuwa unaajiri watu ni vyema ukaangalia mtu huyu yuko bora kwenye kitu gani. Kwa mfano anaweza kaja labda binti, namwangalia kwenye kupika na kwenye kuhudumia, yupo bora kwenye nini? Nikimwona kwenye kuhudumia na lenga lenga, namweka jikoni, naendelea kumpima. Anaweza kaja kijana, unaangalia Je, huyu nimweke kwenye sekta ya juisi au nimweke kwenye kuhudumia, na angalia jinsi anavyoongea na wateja. Vitu hivyo vyote vinasaidia kupima jinsi ya kumpangilia huyu, nimweke wapi, nimweke wapi. Na siku zinazozidi kuwa unaweza ukafanya okay, mtu fulani ameweza kumaster kitu fulani, sasa huyu anaweza kurotate akaenda sehemu nyingine. Ehe, nikamweka mtu mwingine afanye hiki, au mtu fulani naona bado labda analeta utani sana au labda ni nini sana hapo sasa nakuwa mkali.
Okay. Na wewe ni mkali.
Ehe, mimi ni mkali.
Okay.
Ni mkali sana sana tena kwa wateja, kwa wale watu ambao wako front wanahudumia wateja, ni mkali sana kwa sababu napenda mteja apate impression nzuri mara ya kwanza anavyokuja. Ndio.
Okay. Ni vitu gani ambavyo umeshavisoma kwa wateja ambavyo mara nyingi kinamfanya mteja asirudi tena kwenye eneo lako la biashara?
Kitu cha kwanza ni huduma anayoipata. Mteja anavyokuja kwako, hata kama akikuta kitu ambacho hajakitegemea, labda kwenye picha ameona hivi akaja akuta sicho, unavyoongea naye, unavyomuelezea, unavyomhudumia, kile kitu kinaweza kufanya arudi au asirudi tena. Unavyompa customer service nzuri. Kwa mfano, kuna wateja wanakuja hapa wanakuta labda chakula labda hakiko vizuri, hakiko kile standard nilikuwa naitaka. Tunaongea naye vizuri kwa upole, kwa ustaarabu, tunaomba samahani. Tunaambia naomba sisi tunaenda hadi extra, tunaambia namba yako, kesho nikuletee popote pale ulipo. Ehe. Kwa hiyo unakuta kwa huduma ile mteja anaona labda siku zile walikosea tu kidogo. Ehe. Labda ngoja nirudi tena. Anaweza akapiga simu akauliza, "Eh, vipi leo? Iko mizuri au kama leo iko mizuri, iko hivi na hivi." Na kweli akija anakuta mihogo mizuri.
Okay.
Ndio.
Changamoto kubwa kabisa ambayo inakusumbua kwenye biashara yako ni ipi? Yaani unajua hili ni tatizo hili.
Ah, okay. Changamoto kwa sasa siwezi kusema ni changamoto, ila naichukulia kama tuseme ni challenge, na ni challenge akili yangu kwamba niongeze kitu gani, nifanye ubunifu wa kitu gani, kwa sababu mihogo wateja wameshaiona, wameipenda. Je, niongeze nini? Ni brand vipi ile mihogo, niifanye nini zaidi? Hii ni kama challenge, nachukulia kama challenge, sio changamoto ile kusema kwamba nachukulia kama challenge.
Okay.
Hicho ni kitu ambacho nakumbana nacho kwa sasa. Ndio.
Okay. Umeamua kuwa mkulima tena wa mihogo.
Ndio.
Niambie kidogo kuhusu hilo.
Ndo nimeanza mwaka huu, kwa hiyo bado naendelea kujifunza.
Okay.
Ndio. Kwa natumaini mpaka mwakani nitakuwa na uzoefu wa kutosha.
Wa kutosha.
Ndio, lakini ndo nimeanza mwaka huu, nategemea vitu vitakuwa vitaenda vizuri. Ndio.
Unasimamia wewe kule shambani, kuna watu yani wanakusaidia kulima.
Ndio, wako wafanyakazi wanasaidia kulima na pia kuna msimamizi pia anasimamia. So na I hope tunavyozidi kuendelea nitazidi kupata knowledge vizuri zaidi. Ndio.
Wewe unataka ile mihogo ije kusupply kwako. I believe so. Baada ya hapo pia uta supply kwa wengine au utakuwa unai hold kwa ajili ya biashara yako peke yako?
Hapana, nataka mimi nia yangu, kwa sababu wanapata watu wananiuliza mihogo unanunulia wapi, namuelekeza, anaenda nakuta mihogo sio. Kwa hiyo na I hope nitaweza kuwauzia pia na watu wengine. Hata wale wanataka kupika nyumbani, wafanyabiashara wanataka kuuza mihogo, nitawauzia na wao pia. Lakini pia nimepanga pia ku advance kwenda hadi kutengeneza unga wa mihogo. Nimepanga hicho kitu pia.
Okay.
Nimepanga pia kama Mungu akisaidia kwa mbele naweza kwenda kui-export nje. Ndio, kwa hiyo ni mipango yangu yote.
Okay. Umezungumzia ku export nje, huwa kuna kimemes kinapita vile vichekesho kwamba hii delivery itakufanyia hadi mikoani tunatuma. Mihogo yako mikoani inafika.
Napataga wateja nakwambia mimi niko Arusha, napataje? Kwa hiyo hopefully kwa mihogo mibichi naweza nikaituma, ila kwa hii ya hivi hapana.
Iliyo kubwa eh. Labda mtu anaondoka na flight asubuhi, saa ngapi anakuwa amefika?
Sasa shida ya mihogo ikipoa inakuwa migumu.
Ehe. Yeah.
Yeah, so labda tunavyozidi kuwa tunaweza tuka advance kitu kizuri, kwa sababu kuna wateja wako Zanzibar. Wanaambia hivi nikija ukinitumia kwenye boti ile asubuhi itanifikia hivyo hivyo, na hapana, kuliko ikawa sivyo.
Unaogopa isije ikafika ikawa vibaya.
Unajua ni chakula. Sasa chakula hadi kukituma kwenye mizigo hadi kifika ni changamoto.
Kwenye mizigo ni changamoto. Yes. Kwa hayo maombi unayopata, ulishawahi kutamani kufungua branch sehemu nyingine, mkoa mwingine?
Ndiyo, nimeshawahi kutamani, nimeshawahi kufikiria, lakini changamoto inakuja kwenye usimamizi, kwa sababu biashara kama hii inahitaji uwepo, usimamie. Sasa utajigawaje uwepo mkoa mwingine, tuseme labda Mwanza na uwepo na hapa, ni changamoto. Na pia itakuwa kama ni njia ya kuua, unaweza ukaiua moja kwa moja, kwa sababu Inaweza ikatokea labda issue kubwa ambayo inakupasa uwepo na wewe upo mkoa mwingine. So hapo kidogo kwangu inakuwa ni changamoto. Natamani niwepo niweze kumonitor vizuri vitu. Ndio.
Lakini sikusema kuna wadogo zako wakimaliza wanaweza wakaenda huko au kafungua Arusha ambako baba yupo.
Ndio. Wanaweza, lakini sasa wale ni wale na mimi ni mimi. Mimi ndo mwenye vision, mimi ndo mwenye idea.
Okay.
Yes, lakini nimeshafikiria sana na nimeshafanya research. Kwa hiyo mbele natizamia kufanya kitu kama hicho, lakini bado najiuliza kwenye swala la usimamizi. Na pia naangalia wafanyabiashara wengine ambao wamefungua biashara huku na huku, naona kuna wengine bado wanashindwa. Kwa hiyo ni hatua ambayo bado na pole pole, yeah.
Okay. Kwa mwanamke ambaye anatuangalia hivi sasa na au binti ambaye anatuangalia hivi sasa amemaliza chuo, amesoma, kazi labda hajapata, unamwambia afanye nini? Unamshauri nini?
Okay, mimi napenda kumshauri mtu kwamba kwanza usitizamie sana kuajiriwa. Sawa, ajira zipo, tafuta, lakini usitizamie sana ajira. Na pia angalia mazingira yako yale yanayokuzunguka. Kwa mfano, uko sehemu una ujuzi wa kusuka, una ujuzi wa kupika, una ujuzi labda tuseme wa kufanya presentations. Unaweza ukaanza na ile audience iliyokuwa nayo kwa wakati huo. Unaweza ukaanza na wale wateja wako waliokuwa nao. Sio lazima uanze kuuza. Unaweza ukapika chakula chako tu cha kawaida ukagawa. Ambaye atapenda atalipia. Unaweza ukaanza na kile kile ulichokuwa nacho. Yes. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni sasa hivi ana shule, lakini alivyoanza, alianza kuwachukua wale watoto wadogo wadogo wale aliochukua akawa anakaa nao bure kwa mwezi. Baada ya hapo akaanza kuwachaji wale wazazi. Kwa wazazi wakawa wanalipia. Ilikuwa ni daycare, alianza na daycare. Kwa hiyo unapaswa kuanza na kile ulichokuwa nacho. Sio lazima uwe na mtaji kwa muda huo, wala usiwaze itakuwaje. Kwa sababu mtu anaweza itakuwaje, usiwaze sana.
Siwezi mambo ya mbele.
Yani wewe kwa sababu mimi nilivyoamua kuchukua ile hatua moja kwa moja nilitoka nikaenda sokoni nikanunua vitu, nikaenda nikaomba, yani nilizunguka kama kichaa. Nikaanza kuomba vyombo, nikapata vyombo, vitu vilinyooka, yani vilianza kujitokeza venyewe. So nilivyovipata nikaviweka hapo, nikaanza. Mwanzoni nilipata changamoto, mfanyakazi nilimtaka hakuja, nikasema pote na mbali, nitaanza hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaanza mwenyewe.
Kwanza mwenyewe.
Ndio, baadaye akaja, tukaendelea. Lakini ningesema kwamba nataka sehemu nzuri, nataka frame, nataka sehemu nzuri, nataka nianze hivi, nisingekuwa nimefika hapa nilipofika.
Ajaje leo.
Labda ingekuwa mpaka sasa hivi nasubiria.
Unasubiri hata msichana asingetokea tena labda.
Asingetokea, ndio.
Siku hiyo ulipika mwenyewe na vikaisha vyote au vilibaki?
Siku ya kwanza kusema kweli nilipata, yani niliuza. Nakumbuka mauzo yangu ya kwanza kabisa nayakumbuka, na ndio yalinipa moyo wa kuendelea kufungua siku nyingine, siku nyingine, siku nyingine.
Iliisha yote siku hiyo?
Iliisha yote.
Uliuza kama shilingi ngapi?
Niliuza shilingi 65,000.
We, mihogo mingi.
Nakumbuka, yani siwezi kusahau. Nakumbuka. Kwa hiyo ilinipa nani ile ilimotivate, yes, ya kuendelea kufungua zaidi na zaidi na zaidi.
Morali.
Kusema okay, kumbe hichi kitu kinawezekana, kumbe hii mihogo inaweza kukupa 60,000. Na nilikuwa ningekaa tu nyumbani naangalia TV.
Nyingi.
Lakini kumbe inaweza kupata 60,000. Okay, ngoja nifungue niendelee. Sasa ngoja niboreshe zaidi. Ndio.
Siku iliyofuata ukatengeneza kama kiasi gani?
Sikumbuki. Kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2016 mwezi wa 12 ndipo nilianza hii biashara. Lakini nakumbuka mauzo yangu ya kwanza yote nayakumbuka.
Haya, mtazamaji wa Kidani, bado tuko hapa na Irene, na katika muda ambao tumeongea hapa, muda si punde mihogo yenyewe naona iko tayari. Tutakuja hapa kwa ajili ya kula na kuionja kama kweli kile ambacho tunakiona kwenye picha ndicho chenyewe, na je, mzigo ndo huo huo wenyewe mtamu. Tutakwenda kukula hapa mimi na Irene, na wewe mtazamaji utakuta unatuangalia, sio mbaya sana, lakini unaweza pia kuja kununua wewe mwenyewe Mihogo Point, ama unaweza ukajifunza kupitia kwa Irene, na anapatikana kwenye page yake ya Mihogo Point. Kwa hiyo unaweza kumuuliza maswali yote ambayo unatamani wewe kujua katika kuanzisha biashara, kwa sababu pia ni mtaalamu katika eneo hilo la biashara. Ni eneo ambalo amelisomea kabisa darasani na akaamua kufanya ujasiriamali wa kuuza mihogo. Na tayari chakula chetu kiko mezani. Karibu kaka, karibu.
Okay, kwa mfano package kama hii, hii package inaitwa ni package ya kisinia, ambako wanaweza kula watu wawili, watatu, wanaweza wakala. Kama hivi mihogo inakuwa mihogo 12 mpaka 15, inakuwa ina kuku, ina sausage choma hizo kubwa, Inakuwa ina posho na nyama choma.
Mtazamaji, umeona namna ambavyo thamani inaongezeka. Yaani mihogo hii kama ukinunua mtaani kule unaweza ukapata hata shilingi kadhaa, lakini kwa sababu kuna samaki na wote tunajua bei ya samaki na kachumbari, kwa hiyo lazima thamani iongezeke. Kwa wale mikoani pia hii ni fursa. Ukiona kwako au maeneo unayoishi watu wanaweza kula kama hivi, kazi kwako. Nikushukuru sana kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho, lakini mimi sitaki kuwa mchoyo. Anayenipiga picha nyuma yangu cameraman, na kukaribisha na wewe uje ule. Cameraman, karibu sana. Wakati mwingine tena, kwa sasa kwa heri.